Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana uweze kuhakikisha usipitwe na habari mbalimbali ndani ya chaneli hii, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Official Shilole ameweza kumposti Harmonize dakika 7 zilizopita, 7 minutes ago, kama unavyoona hapo, ambapo Shilole anasema kwamba hiki kipindi upo kwenye stress za mapenzi ndo huwa unatoa mahit song balaa. Sasa naomba tutoe goma letu kabisa mapema kabla hujapata penzi jipya. Akacheka sana akasema Harmonize goma liitwe wahanga wa mapenzi, maanake naye pia anapitia katika hiyo situation ya mapenzi, kwa sababu tunaona Shilole aliwahi kuwa na mahusiano na wanaume kadhaa ambao kwa namna moja nyingine waweza kumtenda, na pia sasa hivi amejipata, kwa hiyo anaomba afanye kazi na Harmonize. Kwa nini anasema hivi Shilole? Ni kwamba wakati akiwa katika huba zito na Kajala alikuwa anatoa average songs, classic song ambazo ni za kawaida. Sasa baada ya kuachana na Kajala akakaa chini, nyimbo ilikuwa ni kama utani vile, nyimbo ya Single Again ikaweza kufanya vizuri sana globe worldwide, watu wengi wameonekana kuifuatilia vizuri ngoma ile. Sasa kwa upande wa Harmonize iliweza kumpa endorsement kubwa sana, na pia aliweza kumtambulisha wasanii wakubwa sana, na waliweza kuiplay ngoma hata wasanii kutoka kule nchini Marekani waliweza kuicheza ngoma hiyo. Na kama unavyojua, hey, katika generation ya sasa hivi mapenzi yana nguvu kubwa kinoma, kwa sababu nikisema kinoma manake yana nguvu kubwa sana, kwa sababu mapenzi yanaonekana kuwatesa vijana. Generation ya sasa hivi wengi wamekuwa wakiinvest sana kwenye mapenzi. Tunaona hata Harmonize sio shida kumuona akimpa range Kajala. Kumbuka aliwahi kumpa zawadi ya range Kajala, na baada ya kuachana na Kajala range ile iliweza kubaki kwa Kajala. Kwa hiyo ni kitu ambacho Harmonize anajutia sana yaliyomkuta. Sasa kwa upande wa Shilole kusema hivyo kwamba kipindi hiki yupo kwenye stress za mapenzi ndio anatoa ma hit song balaa, anaomba waweze kutoa ngoma yao mapema, maanake tayari washakutoa washafanya ngoma, kwa anaomba watoe ngoma yao mapema kabla hajapata penzi jipya. Sasa wadau mbalimbali wameweza kutokea hapa, lakini Harmonize akamjibu akasema, haha, umenioneta, njoo nyumbani kesho, kuna matatu nimerekodi jana, moja linakufaa Shilole back. Konde Gang chama lenu, hili goma ni kwa ajili yenu, wengine wote mboga zenu, ila mama yenu. Naomba nirudie tena. Harmonize ameandika hivi, umenionea, umeniotea pengine, njoo nyumbani kesho, kuna matatu nimerekodi, kwamba kuna nyimbo tatu amezirekodi jana, moja ninakufaa Shilole back. Ehe, afu akaandika Konde Gang chama lenu, hili goma ni kwa ajili yenu, wengine wote mboga zenu mama ila mama yenu. Sasa mmoja akasema yao yao chinga bro, just like even my comment, I'm a big fan. Sasa Abi Kubanga akaja kucheka, kwani vipi sister na wewe andazi limeingia oili? Mwingine akasema kwamba mwache mdogo wangu, kwa nini mkorofi hivyo? Msema mwache Konde yuko busy kuandika, nchi nzima anajua Konde ana stress. Yani manake nchi nzima nafahamu Konde ana stress. Manake wanatamani kuona akitoa ngoma. Mmoja sema yani akiachwa halafu avute moshi wala akitoa hilo dude tutakimbiana, au sio? Kama unafahamu ile staili yake ya kukohoa. Mwingine anasema alafu tuletee mshangazi wa maana mpaka Poshi aone wivu. Maana yake yani amtafute mshangazi mwenye mshipu wake, au sio? Mshipu wa maana. Mwingine akaja hapa akasema kwamba na imani kazi nzuri inakuja. Safi, mtatisha balaa. Afu mimi naomba niwe video queen. Huyu ni Esther Dalali. Anasema Bombo Kla Konde Jeshi. Mwingine anasema Jeshi Continental Decoder. Mwingine anasema kwamba Bombo Kla Konde bora usipike msosi kuliko kuimba. Mwingine anasema kwamba umetisha sana. Shilole pamoja na Harmonize watakuja kutupa kibao kizuri. Kwa hiyo tunaona kwa maana yake kwamba yeye Shilole ndo azingue, ashapewa nafasi na ameambiwa kesho aelekee kwa Harmonize waweze kufanya kazi. Kuna ngoma tatu tayari ameweza kuzirekodi, kwa moja linamfaa kabisa Shilole. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe tu.
Aweze kutinga pale ndani ya Konde Gang Headquarter. Dondosha maoni yako kisha subscribe.